Tukizungumzia kuhusiana na swala la mtoto sio wako binafsi, mtoto ni wa jamii nzima.
Ndio. Ndio.
Tumekosea wapi katika malezi?
Kitu cha kwanza tulianza na root wazazi wetu. Tulisema kuwa wazazi wetu hawakufahamu kutulea. Ndio wazazi walikosa, na pia wewe kama mzazi utakosa, na mzazi wake pia alikosa. Hakuna formula ama plan ya kuonyesha mtu parenting, press one, you will do this. Watoto ni tofauti, maisha ni tofauti, mazingira ni tofauti.
Na mapato ni tofauti.
Sasa na mapato pia ni tofauti, sio? Haya, njoo hapa sasa uangalie. Mimi nasema mtoto, mama yangu alinilea vibaya, baba yangu alinilea vibaya, ama hawakuwepo. Mimi nataka kufanya kila kitu niweze kumlea mtoto wangu vizuri. Hauwezi kuwa kila kitu. Hata kazini kuna job description, kuna department ambayo uko nayo. Huwezi kuwa kwa department ya news na uko chini kwenye uwanjani unatafuta. You cannot be the same person. So ni ile kutoamini kuwa you can delegate. Kwa nini nikwambie kwa nini? Feeling of failure. Nikikwambia you need help, nimekwambia either umenisikia, umenisikiliza. Umenisikiliza mimi nimekwambia you are a failure, umenisikiliza nimekwambia wewe ni mjinga, umenisikiliza wewe hauwezi. Ndio unasikia watu wakisema mlisema sitafanya, ona sasa penye nimefika.
Mlisema sitaenda mbali, hapa ni wapi?
Sitaenda mbali, hapa ni wapi? It is that kind of thing that tumeiweka pamoja na kusema mkiambia you need help, hiyo ni failure. First place yenye unatakana kupata usaidizi kama hiyo ni mama yako kama ako hai. Anakuelewa na anaelewa changamoto la kuwa na mtoto. Na kuna mama wenye walikosa na wameregea, wamekuja wamesema pole. Forget those ones. They ask for help. Ni hiyo tumeonyesha we can do it. Haya, now tunaweza kuweka watu nyumbani ambayo tumewataja wanaitwa nani, ambaye anakuja anafanya nyumbani kazi yake tu ni kushika watoto. Kuna wenye wana uwezo wa kupata mwenye anaangalia watoto peke yake na mwenye kufanya kazi yako peke yake. But kuna mwenye anafanya kazi kwa nyumba ni mwenye anafanya kazi anashika watoto. Watoto wakiwa wachanga, nini inafanyika? Mtoto anaumia. Na hii kitu niliona tangu nianze udaktari, this is 19th year. Kitu sana sana tulikuwa tunaona pediatric emergency hii ni ya watoto. Ni mtoto ameanguka juu mwenye anaangalia watoto ni mwenye anafanya kazi ya nyumba. Alafu upate ni wanaume, I mean boys. Boys, if they sit in one place you are blessed or they are sick. So unaona tukianza kuangalia hiyo tuseme it doesn't mean I am weak nikiuliza mtu anisaidie. So kidogo unaanza kuona kuna watu wanaweza nisaidia. Naona Agnes, habari yako mzuri, msichana wangu wa kazi hayupo, lakini nataka kwenda hapa hapa, tafadhali niangalilie Brian, nikirudi ni sawa. Umeweka Brian kwa mtu umetrust. But ile loan, alafu tena ni ile kila mtu anataka kusema you don't know people, people are weird. You know this ubakaji sana sana ndio watu wanasema. I say, then who do we trust? And meanwhile you're seeing Dr. Sarah kwa sababu afya ya akili imeanza kuwa challenge. So don't copy what we see out there. Because okay, wacha sasa niseme nimeishi kule nje. Sana sana wanakuwa na mtoto mmoja ama hawana watoto. So ni rahisi kuwa wanasema ni sawa. Watu wenye wanaongeza population ni Waafrika tu kama mimi na wewe. Na wakifika huko utapata wenye wana uwezo, mama atatoka hapa Kenya, atoke South Africa, atoke Nigeria, aende kukaa na mtoto wake, amsaidie kulea mtoto. Hiyo already inakuonyesha mtoto ni wa jamii. Ndio kuna watu wabaya. Ndio ninasema sana sana wanawake, ukiwa umejitibu na all the traumas, your instincts itakwambia who will be good for your children, who will help the children. And then again, mtu wa kazi wa nyumbani ni vitu kidogo kwa njia ya maarifa anaweza kupatia mtoto, hata kwa njia ya tabia inaweza kupatia mtoto. Hiyo ni gani unaangalia? Haya, kitu ingine, sisi sote tuko na ile kitu yenye ilituletea shida, women equality. Haya, mimi nataka kufanya kazi pia, mimi nikuwe CEO. Mwanaume mwenye amenioa, mume wangu, tufanye kazi pamoja.
Nani ako nyumbani na mtoto?
Haya, shikia hapo daktari. Bado leo ikiwa ni tarehe 10, kumbuka kando na kuwa kwamba ni siku ya afya ya akili ulimwenguni, pia humu nchini ni siku ya huduma, siku ambayo ilibadilishwa kutoka Moi Day sasa ni huduma, na kuna sherehe ambazo zinaendelea katika eneo la Bomas, na kwa hivi sasa kwa dakika chache tu na kupeleka kule moja kwa moja tuangazia baadhi ya matukio, kisha baadaye tutarejea hapa kwenye studio ili tuendelee na mjadala wetu.
Hey, His Excellency the President has just come off.
Na ni sherehe zinazoendelea pale katika eneo la Bomas. Tutakuwa tunafuatilia matukio kutoka eneo hilo kwenye taarifa zetu zijazo. Na sasa tumerejea hapa studio, tuendelee na mjadala wetu kuhusiana na afya ya akili. Daktari, tumezungumzia waathiriwa, takwimu jinsi zilivyo na baadhi ya matukio ambayo yanachangia sana visa hivi kuweza kuongezeka kwa watu wazima, vijana na hata watoto, na jinsi hata watoto wanavyoweza kusaidika wakiwa pale shuleni, ambapo shuleni mwalimu ni kiungo muhimu sana. Kwa hivyo yeye anafaa kuwa karibu na hata waweze kupata mafunzo. Bado tukirejea pale, walimu wetu katika shule nyingi, iwe ni za msingi, za sekondari, wamepata mafunzo kuhusiana na jinsi ya kuweza kutambua iwapo mwanafunzi ako na matatizo ya akili ama hali ikoje?
Ndio. Kuna, unakumbuka tukiwa watoto wadogo tulikuwa na guiding counselor. Wao walikuwa washauri. Walimu ambao wamefundisha kushauri watu. So wako hapo. Hata kuna walimu wenyewe wenyewe, hata kama anafundisha maths, English, lakini ameingia kwenye counseling. And I think Amani Council ilikuwa inapatiana a lot of teachings on the ground ya venye walimu wanaweza kuangalia waseme huyu mtoto kuna kitu inamsumbua. Lakini kuna kitu inanifurahishanga saa zingine nikienda mashinani. Unapata mwalimu hata kama hajafunzwa hilo, awe mwanamke, mwalimu mwanamke, anaweza kuambia hapana, kuna kitu na huyu mtoto sielewi ni nini, but kuna changamoto.
Anatambua kuna kitu.
Kuna kitu. Ndio naambia wanawake kuna kipawa mnaleta kwenye hii dunia. Msipigane sana na wanaume. Kipawa yenyu ni kuidentify sehemu zenye wanaume hawaoni. Si kwa ubaya. Wanaume wako na strengths zao, wanawake wako na strengths zao. But one of the strengths nimeona wanawake ni kuidentify where mtu anakuja na kuambia venye nimeangalia mume wangu, venye nimeangalia nani, kuna kitu inaendelea. So most female teachers ndio watakuwa wanaweza kuidentify. Na huyo female teacher Mwenye na huwa nasema hivi, ukiwa na roho mbaya hautatambua. Huwa nina ile imani mtu mwenye anatambua kuna kitu nasumbua mtoto, majority wako na roho nzuri.
Kwa sababu pia wanashirikiana na wanahusiana nao kwa karibu.
Yeah. Utapata ni yule mwalimu wanafunzi wanampenda. Kama venye tulikuwa tunapenda music teacher, sijui kuimba lakini music teacher mnampenda kabisa kwa sababu ile roho yake ilikuwa safi.
Unampenda tu.
Anakuongelesha vizuri, anakuwelcome, unaona yeye ndo alikuwa analeta streets to the house. Mtu ukichapwa ama ukiwapata visitation, kuna mwalimu mwenye anakuja anaongelesha vizuri, anamwambia you can do this. Na kuna ule mwalimu anakuja na notice, anaketi na wewe, mtoto wako anakuambia, I'm noticing your grades zinaenda chini. How can we help better? Yeah.
Haya, kuna swala la gharama ya maisha na hali hii tumeona kwamba kutoka wakati wa COVID, wa janga la COVID, wakati sasa, wakati mwingi unajipata uko nyumbani, kinyume na hali ilivyokuwa hapo awali.
Ndio.
Visa vya msongo wa mawazo, watu hata kukwaruzana, kugombana viliongezeka wakati huo. Kwa hivi sasa wananchi wengi wanakabiliwa na gharama ya juu ya maisha.
Ndio.
Hali hii imeathiri vipi afya ya akili?
Sasa unajua ilikuwa kitambo umetarajia ukipata 40,000, so nimekuambia 19 years, so nimerudi ile salary yangu ya kwanza. Ukipata 40,000 2005, 2006, upate 40,000 ulijua ilikuwa inakugharamia kila kitu including nyumba mzuri. Umekula vizuri, umeishi vizuri, umevaa vizuri, nywele vizuri.
Umevaa vizuri, umetengeneza mwili wako, muonekano unapendeza.
Kama wewe ni mtu wa sherehe pia uko kwa sherehe. Kama wewe ni mtu wa kanisa umeangalia hiyo maneno na ya uko, ilikuwa comfortable.
Wakati huo 40,000 zilitosha.
But angalia kila kitu imepanda. With time kitu inaitwa inflation. Another thing ni macho sasa yamefunguka kwa maneno mengi, eh? Asa Agnes ndio huyo akishatoka hapa Runda ndio kuna kitu tunaita vision board. Agnes ameweka nyumba ya Runda hapo, ameweka, aliangalia nanio sijui nani ako na Range Rover ya white mzuri, ya black mzuri, ya yellow mzuri, mtandao
Niliona kwenye mtandao, hata sina habari alipata vipi, lakini mimi nataka kile.
hauna habari. Unataka kile kile, alafu ukiangalia unaona hapo ameandika 2.5 children with tall, dark and handsome. Ona hizo expectations zote. Haya, tubwage sasa elimu. Anataka kuwa na PhD, kwa hivyo amalize bachelor's degree, master's degree, afanye PhD. On top of that anataka kuwa coach na mentor.
Yaani anataka mambo mengi kwa wakati mmoja, kwa kipindi kifupi.
Kipindi kifupi, kwa sababu unajua ukiangalia mtandao unakaa ni kama wewe ndio umesalia nyuma. Wacha nikuchekeshe. Kabla tujaanza hii mjadala wetu mtamu, nilimuona classmate wangu akiongea juu ya NHIF. Nikaketi nikasema wow.
Kwa hivyo alikuwa ni mmoja wa wale walikuwa kwenye taarifa.
Wale wanazungumza hapo taarifa. Nikasema wow, God is a blessing. I know that person. But imagine umwangalie pia ujiangalie useme huyu ako huku juu na mimi niko chini. Leo jioni ninaanza daftari natafuta plans za kutengeneza pesa kesho. Unanipata? So exposure pia inafanya mtu anakuwa na expectations kubwa sana. My husband has to, my wife has to, my children. Umeona school fees za siku hizi? Aya, na sasa badala tungejenga hizo mashule zetu za government ziwe safi juu walimu ni wazuri, tunataka privatization of, tunapeleka private schools. Haya, tax ndio hiyo inaingia 2.75, mimi naenda kulipa very soon. You can see kuna ile pressure ambaye itachangia. In fact, sasa tumeona idadi zenye nimekupatia this statistics nimekupatia zitaongezeka kwa sababu ya hiyo sasa deductions and pressure.
Na sasa kwa sababu mtandao unaendelea kupanuka, hapo sasa ndipo ambapo tunapata ushawishi mwingine ambao badala ya kutunufaisha unatuletea hata madhara.
Yeah.
Tujiepushe vipi? Kwa sababu mtandao tuko nao saa 24, tufanyeje?
Know the whole story. Get the whole story. Mi nimeongeza ni get the whole story. Mi naongeza know the whole story.
Ni nini amefanya kupata hivyo?
Lakini iwapo labda kwa mfano kama ni daktari kama wewe, huwa ninakuona wewe ni daktari, nakuona kwa kweli una hiki na hiki na hiki, lakini sijui hata zaidi ya jinsi ulivyokipata.
Ndio. Ndio hivyo sasa.
Sasa nitafanyaje?
Get the whole story. Now what happens? I look at Agnes. Namwona Agnes, second to none. Nasema Agnes is doing, anafanya kazi mzuri. Agnes, is it possible nikuje nikae nawe for free tu, nione ni nini unafanya kupata hiyo? Nini, bora ikuwe ni transparent. Most people were okay. Unakumbuka kitambo, hata saa hii, kuna private schools zenye wanaleta primary school na secondary school children, watoto waje wafanye what is called shadowing. Unakuja tu unaangalia, mi napenda, nataka kuwa news anchor, unakuja, nataka kuwa daktari, daktari, is it okay? Aje na wewe, utapata wanakuja where it's supposed to be. Unajua kuna ile limitation obviously, na tena kuna watu, oh, is it okay? Huyu na huyu anataka kujua udaktari unafanyikaje. Kuna anasema ni sawa daktari, kuna wenye anasema hapana. So it's everywhere. Ile siku nilienda L'Oreal nilipata watoto wako hapo, nilienda sijui wapi unapata watoto wako hapo. So that kind of exposure helps you, unajua ni nini wanafanya. Aya, wacha niondoe yale yote nimesema. Hiyo ni tunaangalia social media, what can we do? The best thing is you, kuna kitu purpose yako nani? Ukiona Agnes anapepea, najua aha, ametumia kile kipawa chake kenye ni chake. Pia mimi nikijua changu nitafika penye amefika ama nimpite, whichever way. Hii ndio naambianga watu, all of us can be billionaires if only tujue ni nini tunaleta kwenye dunia.
Pia kuna hili swala la vijana wanataka kupata utajiri kwa haraka.
Ndio. Yeah.
Zungumza na yule kijana kwa sababu asimuone labda ni mtu aliye katika umri wako wa uzee ametengeneza utajiri wake kwa miaka mingi, lakini yeye anataka kuwa tajiri katika umri wake mdogo na haiwezekani.
Yeah. Yes. Ndio. Vijana shida yenye mko nao ni wanawake, na hiyo ni ukweli. Unaona mwanamke Sara, unamwona Agnes, unaona, kwa sababu wanawake tuko tofauti tofauti na pia ladha ni tofauti tofauti, lakini unajua huyu lazima nitamleta Panari Sky, lazima nitampeleka huku. So hiyo challenge, kitu ya kwanza nitaambia kijana, especially mwanaume, nitamwambia tuliza, ukifanya vyako na ueneze vizuri utapata mwenye mtakaa naye mtaishi vizuri. So hizi changamoto hizi zenye ziko hapa, challenges of dating, zilifanya ukimbie mbio. Hiyo ni kitu ya kwanza kwa wanaume. Kwa wanawake, find what you're good at. Utafika huko mbele kitu, kama juzi niliangalia TikTok, sipendi TikTok but iko bado. 10 ways to make 10,000 by and getting 100,000 followers. Nikajiuliza sasa, mwizi, okay, mwenye anadanganya watu, mtu yoyote akitumia hii formula kwa sababu ni principle atapata hiyo pesa. Lakini baadaye uje umekosa kwa kitu yenye umefundisha watu ama umepewa watu. Juzi tuli announce kuna makemikali tunajipaka kwa uso zenye bado zinaficha mercury, kwa sababu kwa hospitali tunaona nini, figo na maini inaanza kwenda chini kwa wanawake, na ni vitu zenye wanajipaka kwa mwili, kwa sababu unajua tena the standards are not regulated properly. But hiyo ndio najaribu kusema, mwanamke usikimbie mbio kwa sababu umeona mwingine anafanya. Fine, pata line yako, enda polepole ya kadri ya uwezo wako.
Enda kwa kadri ya uwezo wako. Kwa hivyo tutumie mitandao ya kijamii kujinufaisha na si kujiharibu.
Yes, absolutely.
Haya, asante sana Daktari Sarah Moraa. Bila shaka nina uhakika kwamba mtazamaji umeweza kuelimika na kufahamu mengi kuhusiana na jinsi ya kuzuia kuwa na matatizo ya afya ya akili, na iwapo katika familia umemtambua mwenzako kama ama mwenye familia ana tatizo la afya ya akili, usikae Kimya, utembelee kituo cha matibabu, iwapo hata ni zahanati ama kliniki, zungumza na yule mhudumu ambaye utampata pale, mweleze hali yako ama hali ya mtu wa familia yako ili aweze kusaidika hata kabla ya tatizo kuenea na kuwa janga ama kuleta madhara makubwa. Nasema asanti sana daktari, na pia mtazamaji nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.